Tukapanua mambo ya elimu, tukaongeza maendeleo. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akatusaidia kusukuma mambo ya muundo msingi, barabara na kazi ikaendelea. Rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akasukuma maendeleo, tukajenga barabara, tukazidisha kilimo. Akasema tuwe na, Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary. Uhuru akakuja akasema 100% transition. Mimi nikakuja nikasema 100% transition na free primary haiwezi kuendelea kama hakuna elimu, kama hakuna waalimu na kama hakuna madarasa. Nikakuja nikajenga madarasa, nikaongeza waalimu, si ndio? Na unajua mimi nimeamua ya kwamba Kenya tutaibadilisha. Yes, ile mambo yote ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya, ile maamuzi yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuamua, kwa sababu Mungu amenipatia hii nafasi. Na unajua mzee Jomo Kenyatta alikuwa na miaka imesonga songa, si ndio? Aha. Moi naye akakuwa hapo akasukuma. Kibaki naye akakuwa rais, kidogo afya ikamsumbua, lakini alifanya kazi kubwa. Uhuru naye akakuja akafanya kazi kubwa. Unajua mimi I am in a very unique position. And that is why I have to make all the difficult decisions for our nation to move forward. Kwa sababu gani? Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number 2, mimi nimesoma vizuri. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD? Nimesoma vizuri. Na number 3, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe 3 terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes.